Tajiri, tajiri, mimi naitwa Mr. House Decoration tajiri, na mazoezi ni yale yale tajiri. Hii nyumba nimekuja kuisurvey tajiri, lakini tajiri, nilichokutana nacho kinasikitisha tajiri. Nyumba hii imepauliwa kwa mfumo wa hiddenroof tajiri, lakini ukiangalia tajiri, mfumo wake ni tofauti tajiri. Hebu angalia fundi mwenzangu tajiri, unamwekea tajiri mtaro kama huu tajiri. Huu ni mtaro kweli tajiri wa kuingizia maji tajiri. Tajiri, tunawakosea hawa matajiri wanaolipa hela zao jamani. Bwana, naitwa Mr. House Decoration. Bwana, nimekuja kusurvey lakini nilichokutana nacho bwana, nimekuja Kibaha. Mafundi wenzangu niwaeleze tu kwamba kama hizi nyumba hatuna utaalamu nazo, basi ni vyema tukaachana nazo, kwa sababu sio kila riski tuipate. Hebu angalia hii nyumba, afu angalia huu mtaro. Kwanza kabisa, kitu cha kwanza bwana, nakutana na nyumba za hidden ambazo zina changamoto, lakini sasa changamoto nyingine zinachekesha. Yaani kwanza mtaro huku umeshakuwa na mauchafu. Sasa hata mkono hapa upite, sasa sijui unasafishaje. Umeona bwana, lakini sasa all in all ni kwamba ningependa jamani, hizi nyumba sio mbaya, lakini mafundi mnafanya mabosi wanakuwa wanaziogopa hizi nyumba kwa namna moja ama nyingine. Yaani hivi kweli jamani, nyumba itakosa kuvuja katika hali hii? Nyumba haiwezi kukosa kuvuja wala haiwezi kuacha kuvuja. Kwa hiyo nawaomba wadau wangu, mafundi wenzangu, muwe mnapambania vitu vya watu vizuri. Kitu huwezi sema siwezi, usipambane na jambo ambalo haulimudu. Umeona bwana, huu mtaro kweli jamani, ukitizama mtaro kweli jamani, huu jamani, bati na bati mpaka zinataka kubusiana hivi, yaani mpaka kama zinataka kubusana hivi. Sasa maji ya huku yanaenda napiga huku, maji ya huku yanaenda napiga huku. Kwa mwenyewe ukiangalia jamani, hata kama ndo sio fundi, hata kama sio nini, lakini kimsingi kabisa ni kwamba kilichofanyika hapa hakuna. Pembeni kule bati limechimbiwa kwa ukutani. Umeona bwana, yani heka heka ni nyingi jamani. Sasa naweza mkasababisha hizi nyumba zikaonekana kama hazina maana, kumbe ni bonge moja ya nyumba hizi, ukizijenga zikitulia vizuri zina muonekano mzuri, lakini sisi mafundi wenyewe ndo tunajaribia kwenye sekta ya hizi nyumba kuziandaa vizuri. Kwa hiyo na nyinyi mabosi pia mnatakiwa muamini na msiamini. Muamini kwa mafundi wazuri na msiamini kwa mafundi wabovu, kwa sababu ni nyumba ambazo zinajengeka. Ukimpata fundi mzuri, mtaalamu wa hizi nyumba, sio wote wanaweza kuziharibu, sio wote wanaweza kuzipatia. Kwa hiyo choice ni ya kwako. Umeipenda ramani, muone Mr. House Decoration. Ikivuja, ikitokea ukanipa mimi nyumba tukaanza nayo chini na ikavuja, tukaanza na, narudia tena, tukaanza nayo chini na ikavuja, yani tukaanza nayo chini nikaijenga mimi nikaipaua mimi na ikavuja. Hii ni kampuni, unaweza ukaja ofisini na tukakurudishia hela yako ama hasara zako zote na pesa yako yote tukakurudishia ya gharama zote za ujenzi ambazo tumezifanya kwenye mjengo wako. Hiyo ni kwa sababu najua nini nafanya kwenye nyumba za hiddenroof. Najua kuna nyumba nyingi nimepaua, nyinyi wenyewe mashahidi, kwa wadau wanaonifuatilia nadhani wanaelewa. Kama kuna mtu ambaye nimepaua nyumba yake na ina changamoto, adondoshe comment na namba yake ya simu na location yake, kwa sababu anaweza akashusha mtu comment lakini si mtu mzuri. Kwa hiyo ashushe namba zake, lakini pia aseme na wapi nilimpaulia na nyumba yake tulianza nayo chini na ikavuja. Kwenye comment hapo nataka kuona kama yupo mtu wa staili hizo ambaye analalamika, yani nimempaulia afu bwana bado linavuja au linavuja. Naitwa Mr. House Decoration. Hii nyumba nitaibadilisha na itakaa kwenye mfumo mzuri na haitavuja tena. Don't forget to subscribe.